Karibu. Leo nataka kwenda kujibu baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na baadhi ya mitandao mingine ya kijamii. Tunaanza na ndugu hapa anasema, kiongozi, kuna mdogo wangu anataka kufuga kuku chotara, yeye yupo Dar. Naweza pata namba za muuza vifaranga aliye Dar au nyie Poultry Care mpo Dar sehemu gani? Vifaranga mwezi mmoja mnauza shilingi ngapi? Kwanza sisi hatuuzi vifaranga, lakini pia kuna kampuni zaidi ya 4 zipo Dar es Salaam ambazo zinahusika na uuzaji wa vifaranga. Link tutaiweka kwenye list ya majina ya wauzaji, tutaiweka kwenye Instagram yetu. Ujue Dar es Salaam utapata vifaranga wa kila aina. Lakini kuna huyu anaitwa Mwalimu, anasema anaitwa Hamza, yupo Zanzibar, anasema sijawahi kufuga ufugaji wa aina yoyote ile, ila nina mpango wa kuanzisha mradi wangu mwenyewe wa kuku wa mayai na nyama. Sasa nataka kujua ni kiasi gani cha pesa ambazo nitaanza na ufugaji huu, yaani minimum ya atakayotakiwa kuanza nayo, kiwango cha chini kabisa. Sasa kwa kiwango cha chini cha ufugaji, kwanza kabisa unatakiwa ujue mambo mawili: ni aina gani ya kuku unataka kufuga, lakini pia ujue ni gharama, ni idadi ya kiasi gani ya kuku ambao unataka kuwafuga. Hiyo itakusaidia kuandaa mchanganuo wa kuku unaohitaji. Kama utahitaji kujua na wewe gharama, kiwango cha chini kabisa ambacho unatakiwa kuwa nacho ili kuweza kufuga kuku wa nyama au kuku wa mayai kiasi fulani, njoo tutafute kwenye WhatsApp page yetu. Kwenye WhatsApp yetu tutakusaidia. Kuna mwingine anasema, samahani, naomba kuuliza kitu. Kuna posti moja umeeleza kuhusu kuku kuacha kutaga na sababu mojawapo ilikuwa ni chakula. Je, ukiwarudisha kwenye chakula ambacho walikuwa wanakula wakiwa wanataga, itawachukua muda gani kuanza kutaga? Hii inategemea. Kuacha kutaga ghafla inapelekewa na mambo mengi. Chakula ni mojawapo. Na ili kuweza kujua kama ni chakula, endapo utawabadilishia chakula ndani ya masaa 48 mpaka 72 watakuwa tayari wamerudi katika mfumo wao ambao walikuwa wanautumia awali. Kwa hiyo baada ya ukiona wamechukua zaidi ya masaa 72 lakini bado hawajataga, hawajarudi kutaga kama kawaida yao, basi ujue kuna tatizo hapo. Kuna ndugu anasema, habari, naomba msaada wako, nataka kuweka vifaranga, nataka kupiga dawa kabla ya kuweka. Ninunue dawa gani? Dawa nzuri ambayo tunatumia mara nyingi kuoshea mabanda inategemea na wewe ulipo. Kwa maeneo ambayo miji imeendelea, kwa mfano Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Moshi, Mbeya na miji mingine, kuna baadhi ya dawa kama vile Virid inapatikana. Kuna maeneo mengine kuna dawa aina nyingine. Sasa njia rahisi ya kuweza kujua dawa inayopatikana katika maeneo yako, nenda kwenye duka la pembejeo za mifugo na kilimo na kisha waulize disinfectant ya kuoshea mabanda. Zipo dawa nyingi. Huyu mwingine anasema, nimekuona Insta kiongozi, unapatikana wapi? Nije nikuona na kujifunza ufugaji. Nahitaji tetea chotara, unauza vifaranga au wakubwa? Kwanza kabisa sisi tupo Mbeya na ofisi zetu kuu zipo Mbeya, Tukuyu. Na kwa wanaotaka kujifunza, kwa sasa hivi bado tunaandaa mchakato wa kuweza kuwachukua watu ambao watakuja kwa ajili ya mafunzo, lakini kwa sasa tunatoa mafunzo kwa mtu anayehitaji kupitia WhatsApp au kwa njia ya mtandao. Ndio njia rahisi ambayo tunaitumia kusaidia ili kuepuka gharama za usafiri, gharama za kulala na kula. Lakini hapo baadaye tutaweza kuwa na eneo maalum na siku ambayo tutakuwa tukichukua watu kwa ajili ya mafunzo, lakini itakuwa ina gharama zake. Mwingine anasema, habari za kazi, nahitaji kitabu cha jinsi ya kuandaa chakula cha kuku cha kuotesha bila kutumia udongo. Kwa lugha ya kitaalamu chakula hiki kinaitwa hydroponic, na ni chakula ambacho tunakitumia kwa sababu ya manufaa kilionacho, kwa sababu kama tunavyojua mbegu au nafaka inavyoweza kutumiwa na mnyama ikiwa katika hali yake ya kukauka, inakuwa ina kemikali ambayo inazuia kumeng'enywa inapofika tumboni. Sasa unavyoichanganya au unavyoandalia mazingira, inaanza kuota au kumea, kutoa mizizi na shina kwa kiasi fulani, ndio tunaanza kuwalisha kuku. Kwanza inakuwa ina virutubisho vingi sana, lakini pia inakuwa rahisi sana kumeng'enya. Yaani kuku anakula kitu ambacho kiko katika hatua ya mwisho ya kumeng'enywa. Kwa hiyo inapofika mwilini ni kazi ya kumeng'enywa tu ndio inakuwa imebaki. Naomba nisome hii ya mwisho. Anasema, habari ndugu, natokea Kahama, nataka kuuliza, nataka kuanza kufuga kuku wa kienyeji kwa njia ya kisasa, naomba msaada wako wa kitaalamu. Naomba nisaidie aina nzuri ya kuku ambao watatoa nyama na mayai, watakaoleta matokeo mazuri. Na pili, hivi ni bora kuanza na vifaranga au kutafuta kuku wakubwa na kuwalisha mpaka waanze kutaga? Naomba nianze na swali la pili. Ni vizuri kuanza kufuga kuku ambao ni wadogo au wachanga, vifaranga, kwa sababu kwanza watakupa muda wa kujiandaa kujua kiasi cha chakula wanachohitaji kadri wanavyoongezeka. Lakini pia utakuwa na uhakika wa chanjo kwa sababu utawapa chanjo mwenyewe tangu mwanzo mpaka chanjo ya mwisho itakayohitajika. Lakini hata hivyo vifaranga ni bei nafuu kuliko kuku wakubwa. Naomba niende kwenye swali la kwanza alilouliza mwanzoni. Anataka aina nzuri ya kuku wa kienyeji wa kuwafuga. Kuku wa kienyeji au kuku wa asili wako aina nyingi sana. Inategemea na maeneo yako, ni kuku wapi wameweza kufugwa kwa muda mrefu na wanafanya vizuri, kwa sababu kila eneo lina kuku wake ambao ni wenyeji wa asili ya eneo lile. Kwa hiyo ukijaribu kuulizia majirani zako kwa aina ya kuku wanaofuga, itakupa picha na itakuwa rahisi sana kwako, tofauti na nikikwambia kuku wa Mbeya na wewe uko Kahama. Naomba nisome swali la mwisho, sio kwa umuhimu ila kwa mpangilio. Hello, habari. Nimependa vitabu unavyovitangaza. Je, vinapatikana wapi na wewe unapatikana wapi? Naweza kuvipata? Nitavipataje? Kuhusu vitabu, vipo vitabu kama 7 hivi, na vitabu hivi vinapatikana kwa njia ya mtandao. Unaweza kuvipata pale tu utakapohitaji. Utawasiliana nasi kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo tumeiweka Instagram kwenye akaunti ya Poultry Care. Namba hii ukija WhatsApp tutakupa utaratibu wa namna wa kupata vitabu hivi. Ndio njia pekee. Vitabu hivi sio hard copy wala to print na kuagiza kwenye magari, hapana. Tunavituma kwa njia ya mtandao. Asanteni mpaka tutakapokutana kipindi kingine. Naomba muendelee kutuma maswali. Asanteni sana. Karibuni Poultry Care.